Ndugu zangu, kusengenya, kusengenya, ndugu zangu, haya ni madhambi mazito, madhambi mazito. Fitna, fitna, usengenyaji katika moja ya biashara nzuri tamu sana, tamu tamu, chakula kitamu duniani kuliko vyote, kusengenya. Raha sana kusengenya. Yule imamu hafai pale, aondolewe. Yule imamu kamati gani yule? Yule katibu yule, akula hela tu yule. Hivi na hivi. Mwisho mambo yanaanza. Inakwenda watu wana nini mpaka watu wanarogana. Ndugu zangu katika imani, wale mnaorogana na mnawaroga wenzio, mimi unaniroga, Mungu hakupenda na punch. Mungu amepanga kadar inanipata. Hivi utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu wakati ushaniroga? Unasema nini? Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu. Kullu nafsin harfu al-istighraq yufidu al-umum. Nafs ni nakira. Atafufuliwa kila mtu, maaha saiq, nyuma na malaika, wa shahid, na ushahidi. Unafufuliwa siku ya kiyama. Wallahi umemroga mtu, wallahi ulikuwa unamkata kucha usiku. Afrika kuna maiti, si wale wenye kuruka usiku wale. Anakuja nyumbani anakata kucha, anaondoa nywele za kwapani, kucha zenyewe anakata za miguuni, mtu mwenyewe anadaiwa kodi. Ndugu zangu IT wa Afrika, mnaweza kuruka kutoka hapa mpaka Kigoma. Ruka. Kama wewe ni mtaalamu wa kuruka, watu hatukuoni. Ni kweli mimi sikuoni. Basi nenda benki kachukue mzigo mwanangu, kule hawakuoni. Kwa nini benki ya mwendi? Unakwenda kwa mtogole huku. Mtu anadaiwa ndio zamu yake kutoa kununua umeme, hata buku hana. Haya anayozungumza yatakasirisha, lakini huu ndio ukweli.